Zao la tumbaku ni moja kati ya mazao maarufu nchini ambayo yanachangia uchumi wa wilaya ya Chunya. Katika msimu huu wa kilimo, zao hilo limekumbana na changamoto anuai zinazosababisha kupungua kwa uzalishaji na kipato cha wakulima wa tumbaku. Ili kujua athari na sehemu ya matatizo ya zao hilo, tumekutana na baadhi ya wakulima katika kijiji cha Mamba, kata ya Mamba, wilayani Chunya, mkoani Mbeya. Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, tupo katika kijiji cha Mamba kilichopo katika kata ya Mamba wilayani Chunya mkoani Mbeya. Hapa tumekutana na mkulima wa tumbaku. Mkulima, utajitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Onesimo Robert Lupiana, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Mamba na ni mkulima wa Mamba na ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Chunya.
Tunaona hapa shamba lako la tumbaku ambalo limelima hapa, unalima ekari ngapi?
Hapa nimelima ekari 12.
Upatikanaji wa pembejeo ukoje katika maeneo yako haya ya mashamba? Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kilimo cha tumbaku?
Changamoto tunazozikumbana nazo ni kwamba kwanza ni ucheleweshaji wa mbolea kidogo.
Wewe ukilima ekari hizi ulizozitaja unaweza kupata kiasi gani cha tumbaku?
Huwa yani nikilima ekari 12 napata wastani wa kilo hapo nitakuwa nipate kilo 8,000.
Lakini kwa sasa hivi utapata kilo kiasi gani?
Hapo walao kwa kweli nimeshuka sana, labda kilo 2,000.
Labda sasa hili tatizo la upatikanaji wa pembejeo za kilimo linatokana na nini, na unadhani nini kifanyike sasa ili wakulima wa tumbaku mpate pembejeo kwa wakati na za uhakika?
Cha kwanza tunaomba serikali inayotusimamia pengine yenyewe ingetuacha uhuru kidogo kwenye masuala ya ushirika, ili tuachie uhuru ili walau tuweze kusimamia walau pembejeo zije kwa wakati.
Katika maeneo yenu hapa kuna mawakala wa usambazaji wa pembejeo za kilimo.
Anayesimamia masuala ya pembejeo ni chama kikuu cha ushirika Chunya, ndicho kinachosambaza kwenye vyama vya msingi na vyama vya msingi ndivyo vinawagawia wakulima.
Gharama kiasi gani unatumia kwa ajili ya mbolea?
Gharama hapa nimetumia takribani dola kama 3,200.
Ambao mfuko mmoja ni kiasi gani?
Kwa NPK kila mfuko ni dola 43 na kani dola 22. Ukizijumlisha zinaleta dola 3,200 kwa gharama nilizotumia.
Unazipata kwa njia gani? Unanunua kwa keshi au unakopa?
Hapana, tunakopeshwa na chama cha msingi cha ushirika Mamba.
Unakopeshwa wapi? Unadhani gharama uliotumia kwa ajili ya uwekezaji katika shamba lako itarejesha gharama ulizotumia kutokana na hasara uliyopata?
Haitarejesha kwa sababu kwanza vijana ambao ninao vijana 10 lazima niwalipe milioni 6. Wanapaswa walipe milioni 6 gharama ambazo tumekubaliana nao. Halafu pembejeo ambazo nimekopa sina uhakika kwamba nitalipa kwa sababu tayari tumbaku zimeasiliwa sana na mvua ya mawe.
Tumeshaona gharama ulizotumia na hasara uliyopata. Mmefikisha kilio chenu kwa serikali juu ya tatizo lilowakumba?
Nafikiri alishiriki vizuri sasa mkuu wa wilaya ambaye ndio serikali na ndio aliyehamasisha kabisa makampuni yanayoweza kusambaza pembejeo ili walao yaweze kuleta kwa wakati ili wakulima kwa nusuru hali ya hewa, walao kukimbizana na hali ya hewa. Na jitihada zile kwa kweli zimezaa matunda kwa sababu baada ya kusema kwamba walao takriban ifikapo mwezi wa 12 tarehe 30 walao hata nusu ya ile pembejeo ile imeshafika ili kumfikia mkulima. Pamoja na hivyo tulikuwa tunaiomba sasa serikali, jitihada ambazo zimeonekana kwa msimu huu ni nzuri, lakini tuombe ili walau tuendane na utaratibu, serikali isimamie vyama, lakini iwaache wawe huru kwa maana kuagiza pembejeo. Na anayejua kabisa kwamba majira ya kilimo cha tumbaku ni nani? Ni viongozi wa vyama vya
Nadhani kuna ukiritimba fulani upo kwa wakala juu ya usambazaji wa pembejeo za kilimo, sio?
Nafikiri wakala waliopo msimu huu kwa kweli hata sisi kama wakulima tunaomba kwamba hatufai.
Wewe ni kiongozi katika chama cha msingi.
Mimi ni kiongozi wa chama cha msingi, lakini bado ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika.
Labda msukumo wenu ukoje sasa kama viongozi wa chama cha msingi juu ya hali hii inayotokea?
Sisi tunapokutana kwenye mikutano tumejaribu kukubaliana kwamba sasa tujaribu kuiomba serikali, maana ndiyo msimamizi mkuu. Tumejaribu kuiomba serikali itupe muda sasa na sisi walao tuweze kutafuta watu ambao wanaweza kumudu hiki kilimo.
Tumefika ndani ya hili bani la kukaushia tumbaku. Hebu mtazamaji atapenda kujua hapa ni wapi. Hebu elezea prosesi zote zinazofanyika juu ya ukaushaji wa tumbaku.
Hili ndio bani, hii ndio tumbaku, hili ndio bomba la kisasa ambalo tunasema la zigzag. Ili kufanya hivi ni kwa sababu ili ukifanya hivi linatumia kuni kidogo, ili walau uokoe kuni ziwe nyingi, maana yake ni lazima utumie bani la bomba la namna hii la zigzag. Na hizi ndio tumbaku ambazo tunazikausha. Unapotaka kuzikausha ukishazichuma, walau lazima zikae siku 2 hadi 3 kwa ajili ya kuzibadilisha rangi kutoka kwenye kijani kwenda kwenye unjano. Na zikisha yellow basi unaanza moto mdogo mdogo, unaanza na moto 110 hadi 140, hadi baada hapo unaanza 140 mpaka 160.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Tumbaku ukishaichuma inakuwa ya kijani kama ilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiingia humu ndani inatumia siku ngapi mpaka ikabadilika rangi kabisa?
Inatumia takriban siku 2 hadi 3. Baada ya hapo inakuwa imeshabadilika kutoka kwenye kijani inakuwa ya njano. Na ikisha kuwa ya njano unaanza na moto Walao wa 110 mpaka 130.
Hicho kipimo cha 110 130 unakipataje?
Tuna pima joto ya kuangalia.
Maana hali tuliokuwa ndani tunajisikia joto kweli kweli.
Ni kweli.
Hebu sasa mtazamaji atapenda kujua humu ndani mnaweka tumbaku kwa kiasi gani?
Ndio.
Kila baada ya muda gani mnaitoa?
Yaani ikiingia humu ndani siku 6 inakuwa imeshakauka, unatoa, unafungua.
Na kiasi gani cha tumbaku ambacho kinaingia ndani ya hili bana?
Kwa hili bani linaingiza mianzi 200.
Mianzi 200 ambayo kwa kipimo gani, kwa uzani gani?
Walao kwa mianzi 200, kwa sababu kila mwanzi wastani unakuwa na kilo 1 hadi 1.5. Ukichukua kwa mianzi 200 maana yake inakuwa walao kilo 300.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, bado tuko katika kijiji hiki cha Mamba, tunatembelea baadhi ya wakulima wa zao hili la tumbaku. Mkulima, utajitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Adamu Muhamedi, kwa almaarufu wanaita teacher.
Ticha, naona shamba lako limenawiri kidogo. Umetumia mbinu gani kuhakikisha kwamba zao la tumbaku linakuwa katika hali bora?
Cha kwanza ni kuangalia mbinu sahihi za utendaji, ila nilichoangalia zaidi kwamba zao ni utaratibu wa utendaji wa kazi. Zao hili la tumbaku ni zao ambalo lina changamoto, lakini kila kitu ambacho kina changamoto nadhani hakiko na faida. Kwa hiyo kila kitu na faida na changamoto zake.
Na hii tumbaku iko bora kidogo na hii iko tayari kwa ajili ya kuvunwa, sio?
Sio muda hata hivi tuko kwenye harakati za kuivuna siku mbili tatu, tuko kwenye harakati za kuiingiza kwenye mavuno kwa ajili ya kuikausha na kuipeleka sokoni moja kwa moja.
Okay, bado nipo maeneo haya ya kijiji cha Mamba, nakutana na baadhi ya washikaji hapa. Habari yako bwana?
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani.
Samahani, hapo upo unafanya nini?
Hapa nafanya shughuli ya kilimo cha tumbaku kama msaidizi, kama vile mtunzaji wa mashamba na usimamizi wa shughuli zote za shambani hapa.
Changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika shughuli zako za kilimo, hasa hichi kilimo cha tumbaku? Na wengine wanalima mahindi, wengine wanalima alizeti.
Changamoto katika swala la kilimo hili la tumbaku hili, changamoto zipo za hapa na pale. Ni swala ambalo la kuvumilia tu, kwa sababu kila kazi ina ugumu wake na urahisi wake.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Tabora.
Mshikaji namna gani?
Ah, safi bwana.
Nakuona huko maeneo haya vijijini kabisa, wengine vijana wako mjini, wewe uko huku. Hebu nieleze kitu gani unachokifanya huko?
Ah, kitu ninachokifanya huku ni kutengeneza maisha yangu ila yawe bora kidogo, kwa sababu unapokuja huku kutafuta kazi za hizi za huku nani shambani huku. Kwa hiyo ni kazi kama hivi unavyotuona hizi, tunalima tumbaku, na mvua ndio hivi inapokuja Mimi natokea Sumbawanga.
Wewe umetokea wapi? Tumekwishaona namna ambavyo uchomaji na ukaushaji wa zao la tumbaku unavyolalamikiwa kutokana na athari zitokanazo na uharibifu wa mazingira. Jitihada zipi zinafanyika kuondokana na tatizo hili?
Ninaitwa Fred Esau, ni msimamizi wa mradi wa Biomass kwa maana ya project manager. Mradi huu ulianzishwa mwaka 2015 na kampuni ya Premium Active Tanzania Limited ambayo ni Tobacco Merchant. Kwa kutambua baadhi ya athari za kimazingira, kampuni iliona ni kwa namna gani inaweza kupata mbinu mbadala hususan kwa wakulima wake, namna ya uhifadhi wa mazingira. Lakini baada ya kuona kama ni sehemu ya changamoto ya kimazingira, kampuni imeanzisha mradi huu mwaka 2015, mradi wa biomass kwa ajili ya wakulima wa tumbaku wilaya ya Chunya, hususan maeneo yote wanayolima tumbaku. Baada ya uanzishaji wa mradi huu, kampuni imekuwa ikilima mashamba makubwa ya magugu aina ya elephant grass, magugu tembo, ambayo magugu haya yameonyesha ufanisi mkubwa sana hususan kwa wakulima wanaolima zao la tumbaku wakati wa ukaushaji.
Kwa jina naitwa James Mwananyama. Nikiangalia katika upande wa matumizi ya vitofali hivi ambao ni nishati mbadala, utofauti wake na kuni, naona kwamba nishati mbadala kwa kweli inasaidia kiasi fulani. Kwa sababu nikiangalia upande wa kuni, yani kuni shida yake pia inatupelekea kwamba unakuta mtu unaamua utafute shoka kwa ajili ya kukatakata zile kuni na nini.
Nini kauli ya serikali juu ya changamoto za wakulima wa zao la tumbaku wilayani Chunya? Mhandisi Mary Prisca Mahundi ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Tumekutana na changamoto za wakulima wa tumbaku katika maeneo ya wilaya ya Chunya. Baadhi ya watu wanasema kwamba pembejeo zinachelewa kufika. Labda serikali ina mpango gani juu ya hili?
Kwa majina naitwa Mary Prisca Mahundi, mkuu wa wilaya ya Chunya. Kuhusiana na pembejeo kwa wakulima wa tumbaku, tayari serikali tumelifanyia kazi swala hili.
Kweli msimu huu ambao wananchi wanaelekea katika mavuno, pembejeo zilikuja kidogo kwa kuchelewa, lakini tatizo lilikuja kueleweka na tayari tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba msimu ujao pembejeo zote zitafika wilayani pale Chunya kwa wakati. Kufikia mwezi Oktoba mwanzoni tu tunatarajia kuona kwamba pembejeo zimefika, kwa sababu msambazaji wa hizi pembejeo kwa wilaya ya Chunya ni TFC, na tayari mwezi uliopita wakati wa Novemba tulikutana pale Tabora kwenye mkutano mkuu ule wa wazalishaji wa tumbaku. Kwa hiyo tuliweza kuongea pale na tayari waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Asunga hili aliliongea na aliliwekea mkazo sana kuona kwamba pembejeo zinafika pale wilayani kwa wakati.
Tumekutana pia na changamoto za matumizi ya nishati mbadala. Baadhi bado wanatumia kuni na wengine wameanza kujitahidi sasa kutokutumia kuni. Labda serikali ina support gani katika hilo?
Okay. Katika zao la tumbaku tunafahamu fika wanatumia sana kuni katika kukausha lile zao. Kwa hiyo serikali ilichokifanya ni kutoa msisitizo sana hasa kwa wale wanunuzi. Wanunuzi ambao kwa sasa hivi wilaya ya Chunya tunao wawili, kampuni ya TLTC na Premium. Tayari hawa wa TLTC wameanza kuweka mikakati yao ya kuona wanakuja na njia mbadala ya kuweza kupunguza uharibifu wa misitu na kuona kwamba njia mbalimbali wanakwenda kuzitumia. Njia mojawapo ambayo wamekuwa wakiifanya ni ile sheria ya kuhakikisha kila mkulima kila msimu anapanda miti mipya. Kwa hiyo kila msimu kabla mkulima hajapewa pembejeo, TLTC wanahakikisha yule mkulima amepanda miti, wanatembelea huko, wakisha hakikisha hilo, basi zile taratibu nyingine za kutoa hizo pembejeo zinakuwepo. Lakini pia wametoa mafunzo ya kubadilisha aina ya majiko. Majiko ambayo walikuwa wakiyatumia awali yalikuwa yakitumia kuni nyingi. Kwa sasa hivi wanawasisitiza wakulima kutumia majiko ambayo yatatumia kuni chache. Lakini vile vile tuna hii kampuni ya Premium, wao wamekuja na utaalamu mwingine, wanatengeneza vitofali ambavyo vinatumia kuchomea hizi tumbaku, na vile vitofali vinatengenezwa kupitia magugu, magugu ambayo yanalimwa maeneo yale yale ambayo yanalima pia tumbaku. Kwa hiyo tayari tuna hizo taratibu mbalimbali zinazoona kwamba mazingira tunakwenda kuyatunza vizuri, lakini pia serikali nayo inaendelea kutumia wataalamu wake kuona na yenyewe pia inakuja na njia mbadala kwa wale ambao hawatashindwa kutumia vitofali, watashindwa kujenga majiko madogo, basi kuona ni njia gani tena nyingine sahihi itatumika kwa kuona kwamba mazingira yanatunzwa.
Na haya ni maelezo kutoka kwa mkaguzi wa ndani wa chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa tumbaku wilayani Chunya, CHUTCU.
Naitwa Daniel Mpigasupi, ni mkaguzi wa ndani wa chama kikuu. Hapa tupo kwenye baadhi ya mashamba ya wakulima wetu. Kama mnavyoona tumbaku ipo kwenye hali nzuri. Lakini pamoja na kwamba ipo kwenye hali nzuri, kuna changamoto ambazo kwa msimu huu wakulima wetu walikutana nazo, ikiwemo ni kuchelewa kwa pembejeo. Kwa msimu huu tulipata changamoto kubwa sana kutokana na wasambazaji ambao walishinda tenda kwa msimu huu, walikuwa hana mitaji ya kujitosheleza. Hivyo waliweza kuleta mbolea, lakini kakaa muda mrefu sana bandarini ikiwa na tatizo ya kwamba hawana uwezo wa kulipa kodi. Sasa hii ikawa ni changamoto kwa sisi wakulima. Sisi huwa tunalima tumbaku kwa kuangalia kalenda yetu inasemaje. Kwa kadri ambavyo unachelewesha kuleta mbolea kwa mkulima, vivyo hivyo unasababisha awe na mavuno ambayo yanakuwa chini ya ubora. Lakini sambamba na hivyo, katika msimu huu pia tumepitia changamoto mbalimbali zikiwemo za majanga. Nadhani tumepita kwenye baadhi ya mashamba ya wakulima huko, umeona wakulima wetu wamepatwa na majanga ya mvua za mawe yameharibu. Sasa kwenye ukienda kimahesabu, wale wakulima wale wamekopeshwa na chama cha msingi, wanatakiwa walipe. Sasa kama mkulima amenyeshewa mvua ya mawe, tumbaku yake hawezi kulipa Deni ambalo anadaiwa na chama.
Mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, kama ulivyoshuhudia na ulivyowasikiliza baadhi ya wakulima wa tumbaku na umemsikiliza mkaguzi wa ndani wa zao hili kutoka chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa tumbaku wilayani humo CHUTCU, Daniel Mpigasupi, na zaidi umesikia kauli ya serikali kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Kutoka hapa katika kijiji cha Mamba, kata ya Mamba, wilayani Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya crew nzima ya MbeyaYetu Online TV, mpiga picha Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda.